Songea TV.
Au kwa kutumia utaratibu ule mamlaka za upangaji halmashauri zipange, zipime, zimmilikishe mtu, au kwa wale ambao wamejenga tayari katika maeneo ambayo hayakupangwa, hawakupimwa, waweze kurasimishwa, wapewe hati. Kwa hiyo kuanzia leo natangaza kwa wale watu watakaoanza zoezi la urasimishaji leo, gharama za urasimishaji maana yake ni nini? Gharama za kupanga, kupima mpaka na kutayarisha hati bila kulipia kodi. Kodi atalipia mwananchi mwenyewe akishajua kiwanja chake kina square mita ngapi anatakiwa kulipa. Lakini gharama za kupanga, kupima na kumtayarishia kabisa jedwali na invoice ili akalipie isizidi 150,000 kwa wote nchi nzima. Anayetaka afanye, asiyetaka aondoke. Kwa sababu mimi nimeshafanya ukokotozi nikajua gharama zenu za msingi ni zipi. Kwa hiyo nchi nzima, yeyote anayeendesha zoezi kuanzia leo, wale ambao wameshalipa huko nyuma hawana shida, lakini kuanzia leo gharama za urasimishaji nchi nzima kwa maeneo ya mijini yaliyoiva kupangwa kimji isizidi 150,000. Tumejipambanua, serikali ya awamu ya tano, sisi ni serikali ya wanyonge, tutawasaidia watu maskini. Na uchambuzi wetu umeonyesha kwamba hawa waliojenga kwenye maeneo ambayo yanaitwa squatter ni wale watu walikuwa hawana uwezo wa kupata viwanja mlivyopima, walikuwa hawana uwezo wa kununua vile viwanja vilivyopimwa kwa gharama kubwa, maana viwanja vingi vilikuwa vinauzwa kwa gharama kubwa, lakini vilikuwa vinauzwa kwa ulanguzi mkubwa na kwa kificho. Kwa hiyo wananchi hawa wamejijengea nyumba imara sana kwenye maeneo ambayo hayakupingwa. Hii ndio fursa pekee serikali ya awamu ya tano imeitoa, hawa watu na wenyewe warasimishwe, wapewe hati. Kwa hiyo kuanzia leo serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli inapunguza kodi, gharama za upangaji, upimaji.
Songea.